Najua mchezo ulikuwa mgumu sana, labda ndani ya uwanja kitekniki mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Nadhani timu zote mbili zilikuwa zinatafuta ushindi. Nadhani kama unavyoona mechi wameanza kupata hao first half ndani ya dakika 10 wameshapata goli mbili, na baada ya kipindi cha pili cha kwanza mwisho tena wakaongeza goli la tatu. Lakini kitu muhimu ambacho sisi tulikuwa tunatuliza wachezaji wetu watulie, kwa sababu bado mechi haijaisha na bado na wao wanatutangulia, hawajatufunga. Kwa hiyo nasema kuwa baada ya wachezaji kusikiliza maelekezo wamefanya kazi, tunashukuru sana kuwa
Magoli yote yanaonekana yametoka katika udhaifu wa goalkeeper. Labda goalkeeper leo baada ya kufanya ile makosa, baada ya kumsikiliza, tatizo liko wapi labda?
yule ni binadamu, nadhani leo hakuwa sawa, lakini bado niwatulize washabiki pamoja na uongozi waendelee kumpa imani kwa yule goalkeeper ni mzuri na anaweza kuisaidia timu, kwa sababu leo mechi ndio kama ilivyo, mchezaji yote anaweza kukosea. Kwa hiyo leo kwa upande wetu kakosea yeye, lakini sisi tuendelee kumsupport goalkeeper wetu kwa sababu bado ni muhimu na anaweza kusaidia.
Mwalimu, tulitarajia kwamba kipindi cha pili goalkeeper asingerudi baada ya kufanya makosa ya wazi katika magoli mawili. Labda ni kipi kilichokufanya ukambakisha na mpaka baadaye mkashindwa kuvumilia yaliyotokea?
Mimi niseme pengine pia kurudi kwake pia kumeamsha baadhi ya wachezaji kuwazidi kuamka, kuwa na moral kubwa, kwa sababu inawezekana tungefanya mabadiliko ingekaa mwingine naye ingefungwa goli kama lile, lakini hii ni bahati mbaya kwa sababu tupokee. Lakini mimi nasema baada ya kurudi vile ameamsha, kwa sababu tumefungwa goli la 4, lakini baadaye wachezaji kama ulivyoona walichangamka, walikuwa nyuma kwa magoli mawili na wameweza kurejesha na wakaweza kuongoza. Kwa hiyo nadhani nayo pia iliwaamsha hivyo.
Dulla Boys walikuwa wapungufu kwa mchezaji mmoja, lakini hatukuona mbinu yoyote ambayo uliitumia kiwanjani kwa ajili ya kuwadhuru. Tuliona mlikuwa mnacheza 50-50.
Timu ya Dulla Boys kama unavyojua haina kupoteza. Kwa hivyo hata wangekuwa 7 nadhani wangecheza vile vile kwa sababu hawana kupoteza. Lakini mimi niseme mbinu zilikuwepo, nadhani kipindi cha pili ulikuwa kama shuhuda, tumekosa goli karibuni 4. Kwa hivyo moja katika hizo mbinu ambazo nasema tulitoka kipindi cha game plan ya mechi ya pili ilikuwa ni kuweza kucheza, kuweza kuattack kwa nguvu na kuweza kusawazisha kwanza magoli.
Mwalimu, ushawahi kusimamia timu Tanzania Bara. Je, utofauti wa ligi kuu ya Tanzania Bara na hii ligi ya Zanzibar msimu huu, ukiacha mbali ile misimu ambayo ulizoea hapa, ikoje labda?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, nadhani ligi hii haina mwenyewe. Nadhani kila siku kila timu inapata matokeo, mwingine anafungwa. Kwa hivyo mimi niseme kuwa ligi tunavyoona Tanzania bara na huku haina tofauti sana, isipokuwa ligi yetu bado tunaomba tupate wadhamini tuzidi kutanuka zaidi, kwa sababu mdhamini mmoja hatoshi. Kwa hivyo kama tutapata mdhamini tutazidi, hata hao Tanzania bara tutawafika. Nadhani maboresho madogo katika ligi yetu, lakini ligi bado nzuri, wachezaji wa Kizanzibari wazuri. Nadhani kama unavyojua hii ni Brazil ya pili, Brazil ya Tanzania.
Wito wako kwa mashabiki wa Mlandege ambao walikuwa tayari kumla nyama goalkeeper baada ya mistake iliyotokea?
Mimi sidhani kama wangefanya hivyo, lakini washabiki wa Mlandege ni washabiki ambao waungwana, nadhani wamepokea kama unavyoona dakika mwisho wa mchezo wamempokea goalkeeper wao na wamempongeza pamoja na kuharibu, kwa sababu ameweza kutusaidia mechi nyingine kuliko hii. Nadhani hii tumefungwa, lakini kuna mechi ameokoa kuliko hivyo unaofikiria. Kwa hivyo goalkeeper waendelee kumsupport na wasiwe na wasiwasi, bado goalkeeper ambaye tunamwamini na goalkeeper mzuri tu. Nafsi yangu kama mimi mwalimu wa timu namwamini sana kwa 100%. Niseme hata mimi mwenyewe kwenye benchi inawezekana nimefanya makosa vile vile. Kwa hivyo makosa ya kibinadamu yanatokezea. Sema kosa la goalkeeper ni goli. Kwa hivyo kama Light naye angekuwa hajafanya makosa, ingefanya beki pia tungeweza kufungwa.